Na Wakenya sasa watapata simu za kisasa kwa bei nafuu huku serikali ikitoa mtandao wa bila malipo wa wifi katika maeneo ya umma ikiwa ni pamoja na masoko na vituo vya kuabiri magari ili kuwahimiza wafanyabiashara kuuza bidhaa zao mitandaoni. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo aliyezuru eneo la Ukunda katika kaunti ya Kwale kuzindua mtandao huo katika soko la Diani, amesema serikali imeshirikisha kampuni za simu za kisasa kwa lengo la kupunguza gharama ya vifaa hivyo hadi shilingi 5,000. Mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Ann Mburu na mengi zaidi.
Public Wi-Fi officially launched.
Katika siku ya pili ya ziara yake katika eneo la Pwani, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali alikita kambi katika soko la Diani, kaunti ya Kwale. Soko hili lina wafanyabiashara wasiopungua 250. Ni katika hafla hii ambapo waziri huyo alikariri kuwa serikali inashauriana na kampuni za simu za kisasa ili kuzindua simu hizo kwa bei nafuu kwa matumizi ya wafanyabiashara.
We have partnered with the private sector, specifically the telecom companies, to embark on assembly and eventually manufacture of local, cheap, smart, enabled telephones that will go for an average of about 5,000 shillings.
Gavana wa Kwale Fatma Achani alipongeza serikali kwa kutimiza ahadi yake kwa Wakenya kwa kuangazia biashara ndogo ndogo na zile za kadri na kutoa masoko mbadala kupitia biashara mtandaoni.
Na Mheshimiwa Ruto anatimiza ile ahadi yake ya bottom up. Anasaidia yule mwananchi wa chini, kwa sababu akituletea mtandao wa bure, ndugu zangu, yule ambaye hajiwezi anatumia mtandao wa bure kuendelezesha biashara yake.
Aidha, waziri huyo alisema serikali inatilia maanani vituo vya dijitali na kutoa wito kwa vijana kutumia mpango huo kupata ajira mtandaoni. Matamshi yake yaliungwa mkono na mbunge wa Msambweni Faisal Abdallah.
Tuko na mpango ya kushirikiana na wabunge wetu kuhakikisha kwamba katika kila ward, kila pembe ya nchi hii tutakuwa na digital laboratory. Vijana wetu watakuwa wakikwenda hapo kupata masomo ya kiteknolojia na vile vile wanapata kazi.
Nihimize sana vijana wetu, twendeni pale tupate mafunzo haya ya kompyuta.
Hapo kesho, waziri huyo atazindua kituo cha dijitali ya Jitume katika chuo cha mafunzo anuai cha Pwani na baadaye atazindua afisi ya msimamizi wa masuala ya dijitali katika kaunti ya Mombasa. Nikiripotia Darubini Weekend, mimi ni Ann Mburu.